Kama tunavyofahamu, EPL hakujawahi kupoa weekend kabisa. Leo zimepigwa mechi kadhaa katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Kulikuwa na mchezo kati ya Aston Villa dhidi ya Southampton. Mechi imemalizika kwa Aston Villa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, huku Brentford wakikipiga na Newcastle United. Mechi imemalizika kwa Brentford kuibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Newcastle. Crystal Palace wamekipiga na Manchester City. Bwana bwana, sijui ni nini kimewakuta hawa jamaa. Crystal Palace dhidi ya Manchester City, mechi imemalizika kwa sare ya goli 2-2. Ni Manchester City tena wameshindwa kutamba nyumbani kwa Crystal Palace, wameambulia sare ya goli 2-2. This time around sijui kuna tatizo gani pale Manchester City, sijui kwa nini wanashindwa kupata matokeo. Hata hawa Crystal Palace kweli, ndugu zangu, wewe unahisi tatizo ni nini pale Manchester City? Kwa nini wanashindwa kupata matokeo katika siku za hivi karibuni? Kuna mchezo bado unaendelea, mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Nottingham Forest, na sasa hivi ni dakika 60 tunapozungumza hivi sasa. Nottingham Forest wanaongoza kwa goli 3-1. Leo Man U asipokula tano sijui, maana ni dakika 60 sasa hivi na Nottingham Forest wanaongoza kwa goli 3-1 na Manchester United wapo nyumbani kwao, ko wanapigwa pale pale Old Trafford. What a shame. He. Ni matokeo gani yamekufurahisha katika mechi za leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.